Taarifa maalum. Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza shule kuendelea kufungwa kwa miezi mingine mitatu ili kukabili janga la korona imekuwa ni pigo kubwa kwa walimu wa shule za binafsi na wale walioajiriwa na bodi za shule za umma, kwani wataendelea kuhangaika bila pesa baada ya kukosa kulipwa kwa miezi mitatu iliyopita. Walimu hao wamehangaika tangu serikali ilipofunga shule baada ya kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa nchini, huku wakisalia kuumia bila mtetezi, tofauti na wenzao walioajiriwa na Tume ya Huduma za Walimu TSC wanaolipwa. Mwanahabari wetu Victor Mulama amekusanya sauti za walimu hao ili kupaza sauti ya kilio chao.
Tangu mwezi Machi shule nyingi hazijalipa. Ninawapongeza shule chache ambazo zimejitolea kuwalipa walimu sehemu ya mshahara hata kama ni asilimia kama 70 hivi.
Ni kauli ya Dan Bobea ambaye ni mwalimu wa shule ya binafsi, vilevile mwandishi wa vitabu vya fasihi kwa shule za upili, ambaye anasema ni asilimia 5 pekee ya shule za binafsi ambazo zinawalipa walimu wao baada ya kuwapunguzia mshahara huo kutokana na janga la korona. Hata hivyo, Bobea anasema wengi miongoni mwa walimu wa shule za binafsi wanahangaika kwa kukosa fedha za kukimu mahitaji ya familia zao baada ya kukosa mishahara kwa miezi mitatu. Cha kusikitisha hata zaidi, baadhi yao wamefungiwa nyumba na wapangishaji, huku wengine wakitishiwa kufurushwa baada ya kukosa kulipa kodi.
Walimu hao wameumia, hawana pesa za kulipa kodi, mabati yametolewa kwenye nyumba zao, milango imetolewa kwenye nyumba zao, hawana chakula kwa sababu hawana mishahara.
Kauli sawa na hiyo imetolewa na Anduvate K Mwavali ambaye pia ni mwalimu wa shule ya binafsi na mwandishi wa riwaya ya Kifo cha Mwalimu, hadithi inayosimulia dhana ya mahangaiko ya walimu. Anduvate anasema walimu wamekopa na hata kushindwa kulipa madeni hayo wakati huu wa korona.
Madeni yanawaandama walimu hawa kama mtu na kivuli chake. Jamani, wamekopa mpaka hawawezi kukopa tena. Watoto wao wanalia kwa makali ya njaa wakishangaa nini kimetokea. Walimu hawa hawana hata mradi wa mapato ya uzeeni. Tunaomba serikali jamani, itengee walimu hawa pesa za kuwawezesha kupumua, wavute pumzi tu. They can't breathe in these circumstances.
Kutia msumari moto kwenye kidonda, walimu hao hawana mtetezi kama wenzao walioajiriwa na Tume ya Huduma za Walimu TSC, ambao hutetewa na vyama kama kile cha kitaifa cha walimu KNUT, vilevile KUPPET. Licha ya shule za binafsi kuwa miongoni mwa bora zaidi wakati wa matokeo ya mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE kila mwaka, Tom Nyambeka ambaye pia ni mwalimu na mwandishi wa vitabu vya kiada anasema walimu hao wamesahaulika wakati huu wa korona.
Sioni haja watu kukimbilia vyakula na kumfumbia mwalimu macho. Mwalimu huyu anahitaji kula, anahitaji kulisha familia yake na anahitaji kuwa na mustakabali mzuri, kwa sababu mwalimu ni mwanataaluma ambaye ni muhimu sana katika taifa lolote lile liwalo. Kwa hivyo tunaomba kwa pamoja kwamba waziri wa elimu pamoja na rais wa taifa hili, tunawaenzi ndio, lakini tafadhali muweze kusikia kilio hiki.
Jinsi serikali ilivyotenga fedha za kuwalipa wasanii na kukimu mahitaji ya wachezaji na hata kuanza kutuma fedha kwa familia maskini wakati huu wa korona, walimu hao wanaiomba serikali, wamiliki wa shule za binafsi na washikadau katika sekta ya elimu kuangazia mahangaiko yao.
Wanamuziki walisaidiwa, wanakandanda wamesaidiwa angalau shilingi 10,000 kwa mwezi. Wenye hoteli wamesaidiwa angalau bilioni 2 za kuwasaidia maisha. Jamani, walimu hawa wasaidiwe.
Kwa sasa walimu hao wameanza mchakato wa kubuni chama cha walimu wa shule za binafsi ili kuangazia maslahi yao kwa serikali. Majuma mawili yaliyopita, waziri wa elimu Profesa George Magoha aliwahimiza wazazi kuendelea kuwalipa walimu wa shule za binafsi wakati huu wa korona, kauli ambayo iliwaacha walimu hao katika mkanganyiko bila usaidizi wowote. Kwa sababu ya kukosa mtetezi wa kupaza sauti kuhusu manyanyaso yanayowakumba, changamoto tele zimekuwa zikiwakumba, kukiwamo kunyanyaswa na wakurugenzi, kufunza bila mikataba, mishahara midogo, kufutwa kazi ovyo, pia kufutwa kila shule zinapofungwa na kuajiriwa upya zikifunguliwa ili kutowalipa wakati wa likizo. Ajabu ni kwamba chama cha wamiliki wa shule za binafsi KEPSA hushughulikia tu maslahi ya wamiliki wa shule za binafsi bila kuangazia maslahi ya walimu hao, hivyo kuwaacha bila mtetezi. Wito wetu kwa serikali ya kitaifa kupitia Waziri Magoha ni kumshauri kufanya kikao na wamiliki wa shule za binafsi ili kutoa mwelekeo wa ni vipi walimu hao watakavyoishi, kwani wanahangaika na familia zao wakati huu wa korona, licha ya wenzao wa shule za umma kulipwa.
Naam, ndicho kilio cha walimu wa shule za binafsi na walioajiriwa na bodi za shule mbalimbali, wakiwa ni miongoni mwa wafanyakazi wengi nchini ambao wanaendelea kuhangaika baada ya kuachishwa kazi bila malipo ama tu kutumwa nyumbani hata bila maelezo jinsi watakavyoendelea kukimu mahitaji yao ya kila siku.